Wananchi wilayani Sengerema wamepongezwa kwa ushirikiano wao na serikali katika vita vya kutokomeza dawa za kulevya. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa Emmanuel Kipole, ameyazungumza hayo ofisini kwake alipoongea na waandishi wa habari kuhusu takwimu za sasa wilayani hapo.
Na hatua zingine zilizokuwa zinafuata ni kufanya upelelezi wa kubaini nani aliyekuwa mhusika wa shamba lile. Na bahati mbaya sana sisi tuko mpakani, tulikuja kugundua waliokuwa wanafanya mashamba yale walikuwa ni watu ambao wamekuja kama wahamiaji haramu, wamejificha, hawana makazi maalum. Tumehangaika kuwatafuta, wengine tumewakamata, wako kwenye kesi zao mbalimbali, lakini cha kwanza kikubwa tulikuwa tunakifanya ni kuteketeza mashamba yale ili yasiwepo kabisa. Ahadi yangu ilikuwa kwamba katika Sengerema hii hatutaki ubaki hata mmea mmoja wa madawa ya kulevya, na hiyo tunaendelea kuitekeleza, na nina imani kwa sasa hata tukitembea mapolini tunakwenda sisi, visiwani huko tunatembea, hatuoni. Lakini katika hili ni washukuru pia wananchi raia wema, kwa sababu ilikuwa kazi ngumu, ilikuwa kazi ngumu sana, lakini wananchi wenye nia njema wametusaidia kiasi kikubwa.
Akizungumzia hatua mbalimbali zilizochukuliwa pindi wanapobaini, Mheshimiwa Kipole amesema ni pamoja na kuteketeza mashamba kama ya bangi, japo changamoto kubwa katika zoezi hilo ni nadra kuwakuta wamiliki wa mashamba hayo.
Sheria iko wazi, hata wewe tukikukuta na bangi leo tutakukamata, tutakushikilia, tutafanya upelelezi na uchunguzi kudhibitisha hayo, halafu tutakupeleka mahakamani na mahakama itaamua kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini kule kwenye mashamba ambayo nimekuambia mwanzoni, mashamba mengi yako kwenye misitu kule visiwani, hasa Maisome au kule kwenye mapoli makubwa yetu ya serikali ambako watu wanajichomeka kufanya shughuli haramu ya buhindi, imekuwa shida kidogo. Mnaweza mkafanya msako na upekuzi mkakuta shamba kubwa eka 2 eka 3 la bangi, lakini inakuwa nadra kumkuta mwenyewe pale. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hatuwezi kuacha jambo hilo kwamba tunakaa hapa shamba lipo. Tunachokifanya ni kuteketeza shamba hili, na mliona uteketezaji mwingi umefanyika. Tumeteketeza mashamba mengi sana, sina idadi yake sasa hivi hapa, lakini tumeteketeza mengi sana.
Mheshimiwa Kipole amewataka wananchi kuendelea kutoa taarifa sahihi katika vyombo vya usalama ili kuwakamata wasafirishaji na wauzaji wa dawa hizo, lakini pia amewakumbusha kuwa vita dhidi ya dawa za kulevya ni vita ya Watanzania wote.
Sasa nikawaambia na ninawaambia tena, vita dhidi ya madawa ya kulevya ni ya watu wote wenye mapenzi mema. Vinginevyo wewe kama unavuta au unataka kuvuta, lakini kwa mtu mwenye nia njema huwezi kukaa pembeni ukasema hii hainihusu, inamhusu DC, inawahusu polisi, inawahusu TAKUKURU. Hii ni ya kwetu wote, kwa sababu inakuhusu wewe. Utashangaa utakuta mtoto wako au mtoto wa ndugu yako anakuwa mwehu kwa sababu ya kuvutishwa bangi na wahuni mitaani. Wewe ulisema haikuhusu, sasa inakuhusu, mtoto wako anakuwa mwehu au zezeta. Sasa hii inatuhusu wote, na rai yangu nasisitiza, nilishazungumza, nilishawaambia wananchi na kote ninakopita nawaambia tushirikiane. Ukigundua kuna watu wanasafirisha madawa kuleta kwetu Sengerema au kupeleka kwingine katika nchi yetu, ukigundua kuna shamba la mazao ya bangi, ukigundua kuna chochote, kuna mvutaji, kuna muuzaji, sisi tulishatoa simu zetu, watuambie.
Kwa niaba yake Oscar Kauhuka kutoka huko Sengerema, mimi ni Edmund Ruta, Barmedas TV.